Katika hali ya kushangaza, Vannesa Mdee ambaye ni mke rasmi kabisa wa Rotimi lakini pia ex wa Jux ametuma ujumbe wa kushangaza sana ambao yeye amedai kwamba ujumbe huu anataka uweze kumfikia Jux baada ya muda mrefu. Tunafahamu hawajawahi kuwa na mahusiano kabisa na mawasiliano pia hawajawahi kuwa nayo kwa muda mrefu tangu umeweza kupita, hatimaye amekuja kufunguka huku akionekana mtu fulani hivi mwenye majonzi makubwa sana na kusindikiza na ujumbe ambao yeye ameweza kuandika akidai kwamba ujumbe huu anatamani uweze kumfikia Jux aweze kuusoma, pengine moyo wake unaweza ukatulia kwa namna fulani hivi. Sio kana kwamba amegombana na Jux wala sio kana kwamba Jux anamsumbua, lakini kwa hiki ambacho huyu Vannesa ameweza kukizungumza ni dhahiri kabisa kwamba kumbe Jux alikuwa ni mmoja wa watu muhimu sana katika maisha ya Vannesa Mdee, ila ndio hivyo tena, huenda Vannesa hakuona umuhimu wa Jux katika kipindi kile pale, na mwisho wa siku akaamua ku move on, and of course tunafahamu Jux aliumia sana. Sasa nitakusomea huu ujumbe ambao Vannesa ameweza kuandika hapa kuelekea kwa Jux ili uweze kufahamu nini hasa ambacho yeye amedai kwamba anatakiwa amwambie ama amfikishie Jux, pengine yeye anaweza akajisikia better zaidi. Lakini kabla sijakupa hii information, naomba nikukumbushe muda wangu, hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Sasa kama ambavyo tunafahamu, Vannesa ni mmoja wa wanawake ambao walishai kupendwa sana na Jux. Of course, kama kuna wanawake ambao walimtesa sana Jux, basi Vannesa anaweza kaa ni miongoni mwa hao wanawake, kiasi cha kwamba kuna ngoma nyingi sana Jux aliimba kwa ajili ya Vannesa Mdee. Mpaka inakuja kufika kipindi ambacho Jux anaamua ku move on na kuendelea na maisha mengine. Ilikuwa ni kipindi ambacho Jux alikuwa amelalamika sana, alikuwa amelia sana, Jux alikuwa ameimba sana nyimbo nyingi sana kiasi kwamba watu walicomplain na kujiuliza kwamba kwani Vannesa ana moyo gani kumwacha Jux katika kipindi ambacho Jux alikuwa anamkubali Vannesa kinoma noma. Lakini yote kwa yote ilibidi wakubali tu na uamuzi ambao waliweza kuufanya Vannesa wa kwenda kuishi na Rotimi. I don't know kwa nini, kwa sababu wote ni walikuwa ni masuperstar, lakini aliamua kwenda kuishi na Rotimi na baada ya hapo Jux maisha mengine yaliendelea mpaka sasa hivi tunafahamu kila mmoja yuko kwenye ndoa yake. Jux Nigeria, Vannesa Mdee Marekani pamoja na Rotimi na vitu kama hivyo. Sasa kuna hili jipya ambalo limeweza kutokea. Kama unakumbuka juzi kati hapa lilikuwa limezuka sakata la ile video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha Vannesa Mdee akiwa analalamika kwa kuhusiana na yule mwanamke ambaye walikuwa wanabadilishana contact na Rotimi ambaye ni mume wake. So maneno kama mengi sana. Alionekana Vannesa ku complain kinoma noma. Sasa awamu hii bwana, Vannesa amekuja kuandika ujumbe ambao ni ujumbe mfupi tu lakini umebeba hisia kubwa sana, na yeye amededicate ujumbe uweze kwenda kumfikia Jux, japokuwa Jux ana mke wake. So alichokiandika Vannesa Mdee amesema kwamba najua kwa sasa sistahili, najua pia naweza nikawa na haribu, lakini naomba nisamehe, ila ujumbe huu ningependa mfikishie Juma Jux. Imekuwa ni muda mrefu sana, nilimtesa sana, nilimsumbua sana, lakini kwa sasa hivi haya yote ambayo nayapitia, naona kabisa kila nikilipitia gumu, moyo wangu unaniambia kwamba ni malipo ya kile ambacho niliweza kumfanyia Jux, lakini najikuta mwenyewe najilaumu kwa sababu sioni kama alikuwa na kosa lolote zaidi ya mimi kwa yale ambayo niliweza kumfanyia. Mwambieni anisamee Jux, mwambieni anisamee sana, kwani najutia haya yote ambayo niliweza kumfanyia huko nyuma. Laiti ningelijua pengine ningebadilisha moyo wangu ama ningerudisha siku nyuma ili tuweze kuyajenga, lakini ndio hivyo tena, sina namna. Pengine hata Jux angekuwa yuko single ningetafuta namna, lakini ndio hivyo tena, sitaki kuyaharibu mahusiano yake, lakini mwambieni Jux anisamee, nateseka sana, lakini naogopa hata kusema, kwa sababu nikisema nitaandamwa kwa kuwa niliyataka mwenyewe. Ila naombeni mfikishie ujumbe huu Juma Jux kwamba anisamee sana, pengine kinyongo alichonacho na maumivu alionayo ndio ananifanya napitia hali hii ya sasa hivi. Asanteni. Kaandika hivyo Vannesa Mdee, huku picha alikuwa ameposti ni hiyo hapo ambayo unaiona kama alikuwa anabubujikwa na machozi fulani hivi kuonyesha jinsi gani ambavyo alikuwa anaumia. Huenda kuna mengi zaidi ambayo anayapitia na hatuyajui, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tutaenda kufahamu mengi zaidi. Point ya msingi, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapa, lakini pia kwenye sehemu ya maoni niandikie comment yako. Unadhani ni sahihi kwa hiki ambacho Vannesa alikiandika sasa hivi kuona umuhimu wa Jux katika kipindi ambacho kila mmoja amesha move on, au unadhani kwamba inaweza ikatokea namna fulani hivi Jux pamoja na Vannesa wakarudiana? Tuambie kwenye comment section, lakini mimi zaidi usisahau subscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.